نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakumbusheni na najikumbusha nafsi yangu kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mseme ukweli kutafuta radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Waqulu qawlan sadida, mkifanya hivyo, mkimcha Mola subhanahu wa ta'ala, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu ya hapa duniani na akhira yatatengea. Wayaghfir lakum dhunubakum, madhambi yenu ikiwa mmeteleza, mmechukua njia wrong turn, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukioa atawasamehe madhambi yenu. Na anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala akafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtii, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika huyo amefaulu hapa duniani na akhira. Ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye mwezi mtukufu ambaye alizaliwa kiumbe mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe chochote ambaye ameumbwa na ataumbwa baada ya sasa bora kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliumbwa mwezi kama hunu, Allah subhanahu wa ta'ala alimleta hapa duniani mwezi kama hunu wa Rabiul Awwal. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kumtumiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba nimemtumiliza ni rahma kwenu nyinyi. Akamwambia yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe isipokuwa kwamba wewe ni rahma kwa watu wote na viumbe wote. Alalamin ni kila kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, majini na watu na kila kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma kwao, na yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma, nimeletwa ni hadia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza. Tuangalie kwa sababu gani? Kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ilikuwa mbaya sana, hasa Makka pale watu walikuwa wakiabudu Mola, wakiwaabudu masanamu 360 juu ya Al-Kaaba. Al-Kaaba wamefika mpaka nafasi ya kufanya tawafu ya Al-Kaaba tuputupu, watoto wa kike wauawe, zinaa zimeenea, pombe haramu sampuli zote. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, akawa mwenye kubadilisha tarehe, na waambiwa, na sisemi mimi, wazungu na watu wengine ambao sio Waislamu wamesema hakuna mtu mmoja duniani aliyobadilisha tarehe kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kubadilisha mambo machafu, kuuana na mengine na mengine, kuleta mazuri, kuheshimiana, kupendana, kurehemiana. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndio mwezi kama huyu haifai tuzungumzie kitu chochote isipokuwa kumzungumzia Bwana mtukufu kama huyu sallallahu alaihi wasallam, tupate mapenzi yake yaingie kwenye nyoyo zetu. Naam, ayuha alahbabu fillah, leo tutazungumzia mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hadithi nyingi zilizokuja zimeonyesha na zikathubutisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupenda sana. Tutaeleza kwa nini tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sababu gani za kufanya wewe kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna alama gani utaweza kujua kwamba kweli mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nikimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi zangu kwa Mola wangu ni nini? Tutazieleza na tuieleze kidogo mapenzi ambayo wanasahaba walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujiangalie na sisi hali yetu iko vipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza kwamba yeye ni rahma. Baada ya kutumilizwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kumwamini na kumsidiki jambo lolote ambaye alilisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliamini. Manake hasemi chochote Mola anasema isipokuwa yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akisema chochote chatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuamrishwa kumwamini na kumsidiki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliamrishwa kumfuata mafunzo yoyote ambaye alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamfuata, mwisho wake ni kufaulu hapa duniani na akhera. Ni kama mtu yuko kwenye giza, giza kali sana, ukampata mtu ana tochi yatembea mahali unapoenda wewe. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hiyo nuru ambayo tukiifuata itatupeleka mpaka peponi. Tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala al-iqtida'u bihi. Akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kumfuata kwamba kiigizo chema cha kufuata ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila aliyemfuata, kila aliyemwamini akafuata mafundisho yake na sunna yake amefaulu hapa duniani na akhera. Ndio utaona masahaba waliomfuata wakampenda, utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ameridhikia. Wengine wakaambiwa fulanun fil janna, fulani yenda peponi na mwingine yenda peponi. Ukiangalia sababu ni kwamba walimfuata, walimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtanguliza kuliko nafsi zetu, mali yetu, watoto wetu, mapenzi yake yawe ndiyo bora zaidi kwetu sisi. Tumsikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kwa hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imani ya mmoja wenu haitokamilika, inamaanisha hutopata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe imani yako imekamilika, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe anipenda zaidi kuliko watoto wake, wazazi wake na watu wote. Sayyidina Umar aliposikia akasema, ya Rasulullah, wallahi inni la uhibbu, mimi kweli nakupenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kumuuliza, akamwambia, wanipenda kuliko familia yako? Kanambia, naam ya Rasulullah. Wanipenda kuliko mali yako?
Naam ya Rasulullah. Kuliko mke wako? Naam ya Rasulullah. Kuliko nafsi yako? Wanipenda mimi kuliko nafsi yako? Na Saidina Umar alikuwa ni msema kweli, akamwambia ya Rasulullah, ama nafsi yako naipenda zaidi kuliko wewe. Akamwambia basi imani yako haijakamilika bado ya Umar, bado. Akawa amekaa kufikiria, akasema mimi ni mwenye kumhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kujihitaji nafsi yangu. Peponi nitaingia, lakini nikimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam nitafika daraja ya juu. Basi mimi ninampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yangu. Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda kuliko nafsi yangu. Akamwambia, alana ya Umar, sasa imani yako imekamilika. Naam ayuha alahbabu fillah, tuangalie na sisi kweli wampenda, wamtanguliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko ahli yako, watoto wako, familia yako, mali yako. Hebu tumsikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kuna mambo haya manane watu huyapenda na ni haki kupenda, lakini anasema mukiwa haya manane munayapenda zaidi kuliko Mola na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mujiandae, mungojee iqabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alisemaje Mola Subhanahu wa Ta'ala? Qul in kana abaukum, ikiwa wazazi wenu, ya kwanza hiyo, wa abnaukum, watoto wenu. Mtu kupenda wazazi wake ni normal kabisa, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, kuwapenda ndugu zako ni normal, wa azwajukum, wake zenu. Akasema wa ashiratukum, familia yenu. Akasema wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambayo mmekusanya, mmeendea mbio biashara zenu. Kupenda mtu anapenda. Akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo mmeendea mbio mkaikusanya ikawekwa pamoja, mnaiogopa iharibikiwe. Akasema wa masakin tardawnaha, na nyumba zenu. Ikiwa haya yote ahabba ilaikum, mnayapenda zaidi, familia yenu, watoto wenu, wake zenu, mali yenu, nyumba zenu, ahabba ilaikum, mapenda zaidi, min Allahi wa rasulihi, kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtumi wake, wa jihadin fi sabilihi, na jihadi, basi fatarabbasu, ay fantadhiru, mungojee iqabu ya Mola subhanahu wa ta'ala, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mola ailete amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, kwenye suratu Tauba. Naam ayuha alahbabu fillah, kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kwenye aya kama hii ameifanya ni wajibu, ni lazima, si option. Saidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda wewe kuliko mali yangu, watoto wangu, familia yangu, lakini si kuliko nafsi yangu. Akaambia bado imani yako haijakamilika. Ikawa ni wajibu na sisi kwetu sisi tumtangulize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu chochote. Ndio utaona kila kitu kilopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima na sisi tukipende. Mahali ambazo zimetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama Makka, Madina zilitukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima na sisi tuzitukuze, tuzipende mahali kama hizo. Zama kama Ramadhani, al-ashhur al-hurum ambazo zimetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima na sisi tuzitukuze. Al-ashkhas, watu, mitume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wanazuoni, mawali wa Mola subhanahu wa ta'ala waliotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima na sisi tuwapende na tuwatukuze. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwa ni wajibu na sisi lazima tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam ayuha alahbabu fillah, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wakatugawanyia mahali patatu, ila thalathati aqsam. Akasema kuna kumpenda kwenye moyo wako, kumpenda na ulimi wako, kumpenda na viwiliwili zako. Tutaeleza kwa moyo wako lazima Pende ndani ya moyo wako vile unampenda mtoto wako, ukampoteza kidogo, utasikia dhiki kiasi gani, na ukawa mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima uzisikie, umtukuze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umtangulize kuliko kitu chochote. Ndio hapo ni kumpenda kwa moyo wako. Ama kumpenda kwa ulimi wako ni kumtukuza kwa kumsifu, kumtukuza, kumtaja zile fadhila zake, kazi yake, muujizat zake, na kuendelea kwa ulimi wako kufanyia da'wa, kuwaita watu kwenye dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo uwewekuwa ni kweli ulimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliposilimu akamaliza, akawa yuaenda mbio kuwaleta masahaba wengine kwenye dini ya Uislamu. Na wewe umepata hadia ya la ilaha illa Allah, ni lazima balighu anni walau aya, tuliamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mufanye bidii hata itapokuwa ni aya moja, ukaizoea vizuri, akhlaqi zako ikawa zafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima na wewe uende mbio, hata ikawa ni kidogo, uwe wa fikisha ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ni kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wako, na ukaona kwamba ama yuadharauliwa ama yuatukanwa, wewe la kufanya nini? Si kutukana, wewe ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wewe ni mwandazimu, wewe ni kahin, wewe zote alipotukanwa hakuenda kuwatukana. La kufanya wewe ni umsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamueleza mabaya yake, wanajaribu kusema kwamba ati ana mabaya fulani na fulani, waeleze ukweli ni hivi. Umsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiwa hukumsoma, hukumuelewa, utaona ndugu zetu leo kwenye social media, mara mtu atukane Mtume sallallahu alaihi wasallam, aende atie matusi ya kutosha. Si mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kumtetea Mtume kwa kumtukana yule mtu. Wewe amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim, wewe waamiliane na watu kwa akhlaqi zako nzuri, sio kwa akhlaqi zao mbaya. Ukaona wao wametukana na wewe hatutukane, la, tuonyeshe subra, tuonyeshe sawa ni hivi, mweleze. Si yeye amesema Mtume ni hivi na hivi na hivi, na wewe mweleze sasa la kweli ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivi na hivi. Lakini kwa hukumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujui namna ya kumdifai Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mapenzi yako hayajakamilika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa biljawarihi, kwa viwiliwili zetu, mwili mzima kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utampendaje? Alamalu bisunnatihi, kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye kuvaa, kwenye kuamka, kwenye kulala, kwenye kuingia chooni, nguo zako vile unavaa, zote ni kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa kweli wampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walamalu bima amara bihi, na chochote aliyokuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukifanya. Wa an tajtaniba amma naha anhu, na chochote ambacho umeambiwa na umekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa ni mwenye kukiwacha, basi pale wampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini udharau sala useme mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mrongo, wapenda wasema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamako ama wazazi wako wewe aqul lahuma, wewe wasema mimi nampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waendelea kula riba, wasema mimi nampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi zako na jirani zako na watoto wako na bibi yako na familia yako ni nyuma na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wewe wadai kwamba wampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajitezea ndugu yako, mahaba yako bado hayajakamilika. Mahaba tunaambiwa kuna sampuli mbili, qaulan wa fi'lan. Kuna kusema mimi nampenda, mimi nakupenda, mimi nampenda fulani, nampenda, wa fi'lan, na vitendo. Mimi nikakwambia kwamba nakupenda, nikafuatiliza yale mapenzi na mambo mazuri, kwa kweli nakupenda. Lakini nikwambie tu nakupenda, lakini hakuna mambo mazuri ambayo nafuatilia, mapenzi yangu si kweli. Ni kama yule mwanamke akawa saa zote wamwambia Bwanake, mimi nakupenda, amwite maneno mazuri mazuri, darling hivi, zote sweetheart, manini manini yote amwambie. Basi huyo akasema, mimi bibi yangu yanipenda sana, wacha afadhali nimpeleke umra ama haji. Alimpeleka, akaenda na yeye, wakamaliza. Waliporudi akasema nimemtendea fadhila hizi, mapenzi yakazidi. Akaona pia zile darling na nini na nini, mpenzi nini, zote zimekwenda. Akaambia nini? Akaambia mimi kutoka nirudi kutoka haji nimeamua sitozungumza tena urongo. Mimi nikikwambia tu yale yalikuwa ni maneno nikiyasema, lakini nimeona sasa nisiyaseme tena. Nimekwenda haji, nimerejea, sitaki tena urongo. Kumpenda kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa vitendo. Wazungu wanasema nini? Action speaks louder than words. Mimi kwambia nakupenda tu nakupenda, lakini vitendo zangu zikaonyesha kwamba nakupenda, pale ninakupenda kweli. Ni kama kushukuru neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni nyingi. Ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa macho kuona, kunufaikia, kufanyia mema na yote, ukiwa umshukuru Mola kwa kusema alhamdulillah, na macho yale ukayatumia kwa njia za kumridhisha Mola, basi kweli umeishukuru ile neema. Lakini ukiwa macho yale wayatumia kuangalia machafu, kufanyia machafu, ile neema ukuishukuru. Mimi mfano nimekusaidia pesa, ukachukua ukaenda ukajisaidia, ukafanya jambo fulani, kweli umeishukuru ile neema, ukaifanyia ile purpose zile pesa. Lakini ukachukua zile pesa ukaenda ukalewa, ukafanya machafu, hukushukuru. Na siku nyingine nikikuona sitotaka kukupatia. Ni hivyo hivyo, tukisema tumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tufuatilize na amali zetu ziwe zinafanana na maneno yetu. Naam ayuha alahbabu fillah, kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna sababu nyingi kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusimpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na yeye ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hizi sababu nyingi sana, kuna hizi chache ambazo nimezikusanya. Ya kwanza, yeye ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumewajibishiwa, tumeamrishwa tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Araful khalqi bil khalq, ni mwenye rahma zaidi kwetu sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumetumilizwa kutoka na sisi, azizun alayhi ma anittum, lamsumbua jambo lenye kuwasumbua nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisumbuka kuudhika, harisun alaykum, jambo lolote zuri lenye kupatia daraja, kuwaepusha nyinyi na moto, alikuwa akienda mbio afundishe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina raufur rahim, na rahma zote lazima na sisi kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, bukauhu lana, alikuwa akitulilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akilia mara yuko yasoma Qur'ani, alikuwa yualia. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Sayyidina Jibril, nenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam muulize una nini, na Mola anajua subhanahu wa ta'ala. Alipokwenda akasema, ummati ummati, hali ya umma yangu, mimi nawalilia umma wangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia tutakutendea mema kwa umma wako, wala hatutakutendea mabaya. Akasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, tutakupa mpaka uridhike. Lingine la kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shifaa yake siku ya Kiyama, siku ya tabu, shida, mtu amkimbie mpaka mzazi wake, akimbie mpaka watoto wake, miaka elfu ngapi pengine kukutana na wao, waone yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Mambo ni makali siku kama hiyo, umuone mzazi wako umkimbie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake, mapenzi yake kwetu sisi, alisema kila mtume ana dua ambayo inajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi dua yako nimeisave, nimewekea akhira kwa umma wangu. Kama Nabiyullah Nuh alisema nini baada ya kusumbuliwa? Walimsumbua miaka mingi sana, Qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Aliwaapiza wakaangamizwa. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipompiga, damu za mtiririka, ateremshiwa malaika majabali kuwamaliza watu wa Taif. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua kabisa, akawaombea dua kusema kwamba naomba Mwenyezi Mungu wale watakao kutokana na hawa wawe ni wenye kumsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumwahid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye vita vya Uhud apigwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yangu mimi na wewe, avunjwe meno yake kwa ajili yangu mimi na wewe, damu zimtiririke kwa ajili yangu mimi na wewe. Akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah, ongeze kaumu yangu, hawajui bado. Na naam, ayuha alahbabu fillah, angalia mapenzi makubwa ambaye alikuwa nayo kwetu sisi, yafaa kumpenda. Ni kwamba siku moja Sayyidatuna Aisha alisema, nimekaa hivi nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana furaha sana, nikasema wacha nipatilize furaha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, ya Rasulullah ud'u li, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu niombee na mimi. Akainua mikono yake akasema, ewe Mola, msamehe Sayyidatuna Aisha madhambi yake yaliyotangulia na yanayokuja na aliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri, yote msamehe. Sayyidatuna Aisha akawa mwenye kufurahi kucheka mpaka akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mapaja yake. Akamuuliza, ya Aisha, ewe Aisha, umefurahi sana kwa dua hili nilokuombea wewe? Akasema, kwa nini sifurahi? Umeniombea kusamehewa madhambi yangu yaliyotangulia, yatakayokuja, ya siri, ya dhahir, kwa nini sifurahi? Akaambia, basi hiyo ni dua yangu kwa umma wangu kila sala yangu, nawaombea umma wangu kwenye kila sala yangu, basi ni dua hiyo nilikuwa naombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mapenzi kiasi hicho. Naam ayuha alahbabu fillah. Na mara alikuwa na masahaba akaonekana yualia, akasema nimetamani ama ninatamani kukutana na ndugu zangu. Awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Masahaba akamuuliza, akasema nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu ni wale watakayokuja kuniamini mimi bila kuniona. Sallu ala nabi. Kuendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ana mapenzi kutaka kutuona sisi, lazima tuwe twampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliadhibiwa sana, kusumbuliwa, kupigwa, damu zake kutiririka kwa ajili yetu mimi na wewe, lazima kumpenda ayuha alahbabu fillah. Na akawa ni sababu kututoa sisi kwenye machafu. Leo ingekuwa si rahma yake kutumilizwa, tungekuwa kama wengine, mara waabudu sanamu, mara waabudu jiwe, mara waabudu jua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua tungekuwa twafanya nini. Naam ayuha alahbabu fillah, kuendelea haraka haraka kuchunga wakati, kuna alama za kuonyesha kwamba wewe kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uziangalie alama kama hizi, ujiulize, mimi ninazo hizi alama kama hizi? La kwanza, imtithalu amrihi wajtinabu nahyihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukaa mbali na chochote ambacho umekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wakifanya bado mapenzi yako, alama haionyeshi kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufuata sunna yake, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja kwenye alama ya kuonyesha kutoka uamke mpaka ulale kwamba wafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni alama kubwa kuonyesha kwamba wampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja kwenye alama kubwa kuonyesha kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kuendelea kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kisa ambacho nimekisema mara nyingi, kuna mwanamke mwingine, mama mtu mzima hivi karibu Egypt, akasema, akamuita shekhe akamwambia, mimi mgonjwa, njoo uniangalie. Alipokwenda kwake akamwambia, una nini mamangu? Akamwambia, mimi leo siku ya tatu sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, siku tatu mama yualia asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hanitembelei.
Shekhe akamwambia, mgonjwa kweli ni mimi mamangu, umepata vipi kwamba wewe watembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku? Akasema, mimi saa zote namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni kuzungumza nimalize tu, mimi naendelea kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuambiwa man ahabba shay'an akthara dhikrahu, mwenye kupenda kitu yuazidi kukitaja sala zote, saa zote. Tukiwa twampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tuwe twamtaja na twamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Na moja kwenye alama kuonyesha kwamba kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujipamba na akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi zako zisiende kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwanamke mmoja hivi juzi France wa Kijewish amekwenda kwenye shekhe msikitini, akamwambia, nimesoma Qur'ani yenu, nikamsoma mtumi wenu, sira yake mzuri sana, ni kwenye kumsoma sira yake na rahma yake, alikwenda kwa kijana ambaye ni wa Kiyahudi, akamwambia wakati wa kufa kwake, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana akawa mwenye kumwangalia babake, akamwambia ati' Abul Qasim, sema la ilaha illa Allah. Akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akafa pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Huyu mama akamwambia yule kijana na yule babake waliona zile akhlaqi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nzuri, ikawa walikuwa hawataki tena kuelezwa kwa Uislamu, walikuwa wako tayari, lakini nyinyi akhlaqi zenu ni hivi, hata mkatulingania kiasi gani, inakuwa ni shida kwetu sisi kuamini wala kuingia kwenye Uislamu. Lazima kujipamba na akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho, ayuha alahbabu fillah, ni kupenda familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ahlu Baiti Rasulillah, kuwapenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ni moja kwenye alama ya kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, thamarati mahabbati Rasulillah, tulisema matunda gani utapata, zawadi gani kwa Mola ukiwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anaeleza kwa hadithi, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatoa khutba, akaja Arabia, ikaja mtu akasema mata saa, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hichi kiyama ni lini? Akamwambia, umekiandalia kitu gani? Akamwambia, sijaandalia chochote isipokuwa kwamba nampenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, almar'u ma'a man ahab, akaambia mtu atafufuliwa na pamoja na ambaye anampenda. Sidina Anas, fa innaka ma'a man ahbabta, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na yule unayempenda. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sidina Anas akasema, baadhi ya kwamba tumepata neema ya Uislamu, hakuna kitu kilotufurahisha sisi kwamba kujua yule unaompenda hapa duniani utakuwa na yeye siku ya Kiyama. Na sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidina Anas akasema, na mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, nampenda Sidina Abu Bakr na Umar na masahaba wengine, japokuwa mimi sijafika kwa amali zao, amali kama zao, lakini kwa mapenzi yao na mimi natarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala anifufue niwe pamoja na wao. Naam, ayuha ahbabu fillah, kumalizia tukiwa matunda makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama kweli munampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi munifuate mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ayuha ahbabu fillah, tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusome sera yake, tumuelewe, tujipambe na akhlaqi zake. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala wenye shida watatulie, wenye wako hospitali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya, wazee wetu waliokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu, na kuwakumbusha insha Allah ya ahbabu fillah, kitakuwa kiko kikao cha kukumbushana sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa siku ya Jumapili, ni kukumbushana, sikualikana, kilowekwa na mzee wetu Sheikh Tahir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, alitujengea mahali kama hapa siku ya Jumapili saa 4:30 insha Allah takuwa kukusanyika hapa msikitini mpaka baada dhuhuri, kumkumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzidisha mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuisikia sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyote insha Allah mwalikwa.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.